Kwanza unaingia humu ndani ya ofisi, tizama, tizama unapoingilia.
Ni fensi ya kisasa.
Halafu hizi ni dokumenti ambazo ni muhimu. Gari zote zinakuja za Unguja.
Sasa leo kama kiti cha serikali kiko hivi, hii hatari hii.
Hii ndio hali halisi walioikuta wajumbe wa kamati hiyo walipotembelea katika ofisi za karakana, ambapo kwa pamoja walishangazwa na taasisi hiyo kukabiliwa na matatizo kadhaa yanayochangia utendaji mbaya. Mbali na hilo, wajumbe hao walishtushwa na hali ya mazingira ya uchafu, huku baadhi ya wafanyakazi nao walitoa vilio vyao wakionyesha kusikitishwa na mazingira mabaya ya kazi yanayowakatisha tamaa licha ya kuwa na ujuzi na ari ya kufanya kazi.
Kwa hiyo nafikiria, hebu toa mfano mheshimiwa, safari hili banda lishughulikiwe kiukweli, hasa kidhati, hasa maanake wako wachache ndani ya hili banda ndio wanauliua hili banda, ndio watu wachache tu ndio wanauliua hili banda, lakini banda lina uwezo wa kuingiza pesa serikalini vizuri sana.
Yaani hii idara yote hii hapa hii ina kompyuta hii moja kwa mkaguzi mkuu huyu huyu. Tena kompyuta yenyewe cha kizamani tangu enzi hizo. Ndio hiyo hiyo moja, tukitaka haja yetu yote ndio hii. Viti ndio kama hivi tumo wanne. Tukiongeza tukiwa wanne mimi nakaa juu ya meza hapa mmoja. Watatu wanakaa juu ya viti. Hiyo ndio hali yetu.
Baada ya ziara hiyo aliyoifanya katika ofisi ya leseni na karakana ya serikali, mwenyekiti wa kamati ya mawasiliano, ujenzi na barabara ya Baraza la Wawakilishi Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema inashangaza kwa taasisi hiyo muhimu kwa serikali imeshindwa kufanya kazi kwa mujibu wa utaratibu, hivyo ni lazima kubadilika.
Angalia, tunaambiwa hichi hakijafanya kazi miaka 8, hichi si hakijafanya kazi hivi, mpaka kwenye ofisi zenu. Kwa kifupi, mambo sio mazuri sana. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuja kuangalia na kuwasilisha yale ambayo tulioyaona. Kama kamati tunahisi kwamba karakana yetu inahitaji maboresho makubwa sana.
Fundi mkuu wa karakana hiyo Bwana Yusuf Masururu amesema wakati umefika kwa karakana hiyo kufanyiwa mabadiliko yanayokwenda sambamba na teknolojia ya sasa ili kuongeza ufanisi. Nikiripoti ni mimi Mtumwa Saidi wa ZBC.